Yake muhimu zaidi leo, huku wabunge wakidhihirisha miegemeo yao ya kisiasa wakati wa kujadili na kupiga kura. Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua awali aliwaagiza wabunge wote wanaomuunga mkono kuukataa mswada huo na kushinikiza upigaji kura wenye uwazi ili kila mbunge ajulikane hadharani alivyopiga kura. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo ana taarifa zaidi kuhusu michuano ama mchuano huo mkubwa zaidi wa kisiasa.
As many of the opinion say nay. Ayes have it.
Mswada wa fedha wa mwaka 2026 Alhamisi alasiri uliingia katika hatua yake ya mwisho na yenye uzito mkubwa, huku wabunge wakichukua misimamo ya kuathiri mwelekeo wa uchumi na siasa za Kenya katika miezi ijayo.
His Excellency Rigathi Gachagua.
Akiongoza kampeni ya kupinga mswada huo, kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliwaagiza wabunge wote wanaohusishwa na chama chake kupiga kura kupinga mswada huu na kubaki ndani ya bunge ili kushinikiza kura ya mgawanyo, hatua itakayohakikisha msimamo wa kila mbunge unarekodiwa hadharani.
I have directed all members of the National Assembly aligned to our party to be present in Parliament to force a division so that there can be a physical vote so that Kenyans can know who has voted for the finance bill and who has voted against the finance bill.
Gachagua alisema kuwa Wakenya wa kawaida tayari wanakabiliwa na gharama kubwa ya maisha na kwamba hatua za ziada za ushuru zinazolenga miamala ya kidijitali na malipo ya kifedha zinaweza kuongeza mzigo kwa familia na biashara ndogo ndogo.
I have seen Ruto allied MPs from the Mount Kenya region absenting themselves because they want to please Ruto and they want to please the people. There is no neutral position in this matter. You are either with the people or with Ruto.
Aliyekuwa naibu rais pia alidadisi makadirio ya serikali kuhusu ukusanyaji wa mapato, akitaja mapungufu yaliyojitokeza mara kwa mara katika ukusanyaji wa ushuru.
William Ruto amepanga kuiba 6.2 billion through confidential expenditure. That is money that will be drawn in cash. It's only remaining 12 days. Huyu Soprano ameweka 200 million. So 200 million divided by 12 days.
I was just trying to massage your ego, Chairman, but it's okay.
I don't have ego at all.
Msimamo wake uliungwa mkono na baadhi ya viongozi wa upinzani. Seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa alipinga vifungu vinavyoathiri simu za mikononi zinazokusanywa nchini na pikipiki za umeme, akisema vinaweza kudhoofisha sekta ya utengenezaji bidhaa za ndani na kuathiri ajira.
Chairman, let me just inform you, please.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino pia alikosoa hatua zinazopendekezwa za ushuru, akisema kodi zinapaswa kuongeza mapato bila kuwaadhibu wananchi.
When the chairman finance committee is stating that taxes will be increased from 10 to 40, at that rate, it means that the consumers in Kenya are going to be hurt more.
Upinzani huo unakuja huku kumbukumbu za mswada wa fedha wa mwaka 2024 zikiwa bado mbichi baada ya kuchochea maandamano ya kitaifa yaliyoongozwa na vijana wa Gen Z na kulazimisha serikali kuondoa mswada huo kufuatia shinikizo kubwa kutoka kwa umma. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.